Yes, maji yamelowana kama kawaida. Tunajua kabisa kwamba kidesign fulani hivi ratiba iko busy sana, na ukijiona kwamba hauko busy, jiona ratiba uchwara, yani upuzi fulani hivi. Tupo na Mr. T leo ambaye ametupa muda wa kupiga naye story kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi tujue kutoka kwake. Na kwaje kaka?
Fresh fresh.
Kama kaa maji yamelowana nini?
Dudu. Unyama mwingi.
Au sio? Mimi sijai kukupinga na unajua hilo.
Unyama.
Kwanza natamani uangalie watu ambao wanatazama uambie chochote kabla hatujaanza kuongea chochote.
Mimi sina cha kuambia kwa sasa, kwa maana kama watu wanavyoona muziki wangu bado umesimama, ila kuna mambo bado tunaweka sawa. Mambo yakiwa vizuri, kazi itakuwa nzuri tu.
Okay. Sawa. Na hapo hapo ndo ambapo kulikuwa kuna point. Ni kwa nini mpaka dakika hii The White Classic hatuwasikii mkifanya back to back kama mlivyokuwa mkifanya kabla?
Yani kuna mambo hayajakaa sawa, tuseme ni kikundi, ipo kiundani zaidi.
Okay.
Ni mambo ambayo hatuwezi tukaweka public. Kuna mambo ambayo yapo sawa, lakini sio kwamba mambo hayapo sawa The White tumeisha, bado tupo. Bado tupo na kazi ambazo zitakuja hapa ni kazi kubwa. Na kuanzia hapa mpaka kuendelea, Mr. T kama Mr. T nafungua channel yangu mwenyewe. Yeah, najitegemea.
Okay.
Japokuwa boss tunatumia yule yule mmoja, lakini Mr. T kama Mr. T rapa, nimeona rapa hawezi kukaa kwenye makundi, ni kama kuna namna fulani kama tunampotezea kipaji hivi.
Okay.
Yeah. Niona bora nifanye kazi peke yangu, na kwa hiyo nawatangazia kwamba nafungua channel yangu soon tu. Na nikifungua channel yangu na post vitu vizuri, video kali ambazo zitakuwa za mazingira ya hapa kwetu. Yaani tunafanya vitu ambavyo vitaenda viral. Yeah.
Okay.
Ndio hivyo.
Sawa. Siku za nyuma kidogo mlikuwa kundi, mkatoka kundi mkaja kuwa lebo. Baada ya kuja kuwa record label kidesign, kama tulikuwa hatuwasikii tena kama tulivyokuwa tukiwasikia kabla. Nakumbuka mara ya mwisho YouTube channel yenu imeweka nyimbo ya Pombe. I think hiyo ndio ilikuwa ya mwisho. Baada ya pale hamna ngoma nyingine ambayo imewekwa kwenye YouTube channel yetu. Unahisi hii inatokana na nini? Au ni hizo utaratibu wenu tu wa kikazi na vitu kaa hizo, hakuna kitu kingine ambacho kipo behind?
Yeah, watu walikuwa washatuzoea kwamba The White ikitoa nyimbo tupo wote 6 au 7.
Okay.
Lakini tulikuja kufanya mabadiliko, afu hatujafanya promotion ya kwamba The White tushabadilika, tushakuwa label wala nini. Yaani tulijigeuza hapa, ni kama tulijichanganya kifupi. Sasa watu hawakujua. Kwa hiyo walifanya kuona huyu anatoa nyimbo yake, anatoa nyimbo, wakaona kama ni vurugu. Sasa tushawatambulisha, watu washajua. Ndio maana kwa wale ambao walikuwa washazoea sana kutufuatilia tukiwa wote, kuja kumfuatilia mtu akiwa peke yake inakuwa ni vigumu. Kwa mpaka uimbe sana ili kuwavuta wale mashabiki ambao walikuwa washawazoea kuwa nyote. Ndio hivyo. Na hiyo ndio shida. Ila watakuja taratibu tu, watakubali.
Okay.
Ya, na lebo kama lebo, WCB ni lebo, lakini hawatumii channel moja.
Yeah, kweli.
Mbosso hawezi akaposti pale pale Wasafi sijui nani, kila mtu ana channel yake. Mbosso ni yeye kama Mbosso, lakini yupo kwenye record label ya WCB.
Ni hivyo.
Ndio hivyo hivyo. Yaani tunafuata nani? Yaani tunafanya kama lebo inavyotakiwaga kuwa. Sio tunajifanyia vitu vyetu sisi.
Okay.
Kwa kama ni lebo, kuna lebo, mtu kila msanii anaweza akawa na meneja wake kwenye hiyo lebo moja. Lakini ma management wakawa ni hao kitu kimoja tu. Ndio hivyo.
Safi.
Ndio tulivyo.
Natamani kurudishe nyuma ambapo baada ya pale tulikuwa tumewaona mpo kimya sana, yani mpaka dakika hii. Baada ya shughuli ambayo mlikuwa mnaifanya ya kuadhimisha mwaka mmoja wa matukio, baadhi ya watu walishauri vitu vyao na nini na nini. Natamani uniambie mtu mmoja ambaye alikuface moja kwa moja akakwambia Mr. T, kwa hivyo mmefikisha mwaka, natamani kukuona ukifanya hichi na hichi na hichi, na alikwambia nini?
Watu walikuwa wengi sana sana. Walitakia tu mafanikio, maana tulivyoenda kuperform pale show yetu sisi White kama tulivyokuwa tunahitaji iwe, haikuwa hivyo. Kuna vitu viliingiliana, mambo yakawa sio. Kwa hiyo tukaona hatuwezi tukaweka kile kinani mawazo, tunaweza tukaharibu show. Kama tushaharibu kwa maandalizi, ni heri sisi sasa wasanii tujitahidi, tutafute hata namna tuboreshe, tuburudishe watu, tukubalike japo hata kwa upande mmoja.
Okay.
Ndio tulifanya hivyo. Ila watu washanishauri sana. Mi washauri wanakuaga nao wengi sana. Wananishauri kuhusu muziki na kwamba mi mtu ambaye ananishauria waga namtaka sana. Natakaga sana kuishi na washauri kwa maana wanifanyaga muziki wangu unaenda mbele. Kwa maana wewe ukifanya kitu kibaya afu watu wanakaa wanakusifia, au ni wabaya tu.
Hivyo.
Yeah.
Ukifanya kitu kibaya ni heri uambiwe. Ndio maana mtu akiwa na kama huna adui hawezi ukasonga mbele. Ni bora uwe na adui ili ukifanya vibaya kucheki ujue hapa nimekosea. Lakini ukiwa na watu ufanye vizuri vibaya wanakubali au wanakuponza. Yeah. Watu wakinishauri mimi natakaga sana washauri kifupi. Yaani hadi mtu nikiwa naandika verse ukaja wewe ukaniandikia verse nyingine, ananiambia hapa ungeenda hivi, sipingi. Yeah, nafanya hivyo hivyo. Nafanya kile kitu anachotaka watu, sio kinachonifurahisha mimi. Yeah.
Sawa. Na natamani umeniambia kwamba maandalizi kidogo yalienda ndivyo sivyo, yani tofauti na vile ambavyo mlikuwa mmeplani nyinyi. Nini kilikuwa ambacho sio kile mlichokiplani?
Pale kwanza waalikwa kama walivyoona ambao walifuatilia Kasaco TV kipindi cha hapa nyuma, walikuja sana wasanii wengi walikuja kupromote akina P-Boy nani, lakini kwenye show hajatokea msanii hata mmoja. Tofauti na Nyago hatujampata msanii mwingine. Kwa hiyo tuliona hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza. Mbili, kuna vitu ambavyo viliingiliana huko ni kiundani kabisa kikundi ambazo tuwezi tukaviweka hapa. Sa vilikuwa kikundi ndo ambavyo vilisababisha pale ikaribika. Lakini nadhani vile ambavyo vitu vilikuwa kikundi hapa vingeharibika vile vile, afu wale wasanii wakafika, tungemiliki nani upande mmoja, kwa sababu watu hawafuati kwenye show kula, wanafuata pale kucheza na wanafuata burudani.
Burudika ya.
Kwa burudani ingekuwa kubwa, watu wasingewaza hata kula. Lakini kwa sababu burudani ilishuka, watu walifikiria kula. Ukiwa unarukaruka njaa uelewi njaa ni nini, sijui unaona.
Uelewi kitu yani.
Sasa wasanii walituboa. Ila kwenye maisha shida sio ya mtu mmoja. Kwa maana kuna kipindi wataandaa nani mashow matamasha, watatualika, tusipofika lawama itakuwa ni hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Speaking of burudani, right? Wewe ni mtu ambaye kidogo Cloud kama ilikukubali, ilikupokea. Ulijisikiaje kwanza?
Ya, mi kipindi nipo pale nje, kwa maana ile zoezi yangu nilianza kuiandaa kutoka siku sisi tunaandaa kwamba tunatakiwa tusherekee kutimiza mwaka.
Ya mwaka mmoja. Yeah.
Hey, nikaanzia zoezi hapo hapo. Yaani nilifanya kitu kiasi ya kwamba nilijua Follow atakuwepo, Nyago, nani nani, yani nikipanda pale stejini tu nikubalike mpaka na wao.
Okay.
Unaona? Kwa mpaka nilivyokuwa pale nje, kipindi Nyago ana perform nilisikia vurugu sana. Mpaka nilitoka nje pale ambapo nilikuwa mimi, nikaenda nikatizama mle ndani, nikachungulia maeneo hivi, kawa Nyago kabisa ameua.
Umeondoka na kijiji.
Yaani ile kitu kama ilinipa mstuko fulani hivi. Nikajiuliza hivi hapa kweli nitaweza? Ila alikuja jamaa mmoja hivi pale nje akanikuta kama nilikuwa na throat na pasha pasha hivi, maana nilikuwa nishaanza kusikia baridi, mwili unatetemeka.
Kwa performance ya Nyago sasa.
Yeah. Bro akaniambia kwamba si unaona Nyago, sherehe ni ya kwenu. Sasa haiwezekani Nyago aje aburudishe kuliko nyinyi, na hichi kitu ni cha kwenu. Kwa hiyo natakiwa mumzime kwa kila hali. Aliponiambia hivyo nikasikia kama faraja kidogo hivi. Ndio maana kipindi nilipoingia pale mimi mwenyewe sijaamini. Ndio show yangu, yani niseme kama ni performance yangu ya kwanza au ya pili kufanyia Youth Center. Ya kwanza nilifanya tulikuwepo kundi, lakini niliona umuhimu wa kuwa peke yangu. Kwa maana nilivyo perform nikiwa peke yangu nilikubalika na watu wengi sana, niliondoka na kijiji. Na yani kizani mimi na Nyago kuna vitu tulipishana tu kidogo. Kwa maana mimi pale niliperform watu wakakubali mpaka wakaniinua juu. Nyago nilisikia kelele tu, lakini sidhani kama aliinuliwa juu.
Alikubeba. Ile vibe nini?
Yeah, ile ilinifariji sana na kuniona kwamba naweza, kwa nikazani.
Okay.
Ambapo alikuwepo Nyago hajashikwa na kunyanyuliwa wala watu hawajamshangilia sana, lakini mimi nilienda nikachukua nafasi.
Uliondoka na kijiji.
Yeah, niliona hapa inabidi kupambana tu. Na nilivyotoka pale watu walinifuata nje wengi, ah bro uko sawa sijui nini.
Safi.
Nilipewa mpaka hela.
Yeah, of course niliona watu walikuchangia pale na
Watu walinipa hela. Walitoka nje pale watu wananigongea tano. Ah, upo vizuri, kaza, kaza, kaza.
umetii.
Na mpaka leo kuna watu ambao nikikutana nao wananiambia mwanangu kaza, wewe unaweza. Kaza, wewe unaweza. Watu wengi sana. Yaani nishajikusanyia mashabiki. Hapa ni mimi tu nasubiri nifanye kazi kubwa. Wala naenda mbele.
Au si?
Yeah, natoboa.
Ulifanya cover kwa asilimia kubwa zilikuwa ni nyimbo za marapa wa heavy ambao wametangulia.
Yeah.
Ile ilikuwa inatokana na nini? Kwamba hukuwa na maandalizi ya moja kwa moja na nyimbo zako au hukuamini nyimbo zako au ni nini kilikuwa kipo nyuma ya pazia?
Yeah, pale kufanya cover ni kitu mojawapo ambacho kinampeleka mtu mbele.
Okay.
Kwa ule msanii ambao ulimfanyia cover, ukiimba anaona kwamba ni aina nyingine ya wewe kumfanyia promotion. Kwa sisi tunataka tutoke kupitia wengine.
Okay.
Kama wale washakutaniwa mbele, na sisi tutoboe kupitia wao. Kama Stamina na brand kupitia nyimbo zake na mimi niende viral. Nyimbo zangu nilikuwa nazo. Nilikuwa nimeandika nyimbo nzuri. Lakini nilikuja kupiga hesabu. Mimi nikianza enda pale ni yani nipige nyimbo zangu mimi kavu kavu. Niona kama watu hata hawai kunielewa kwa sababu mziki wa kambi wa hapa camp upo nyuma sana. Kwa ukiimba vitu ambavyo vina maadili fulani, vinaelimisha watu au vinaelewesha watu, watu kama hawakuelewi wanakuchukulia simple, yaani wanataka na wewe unafanya vurugu. Sasa mimi nikienda pale nawaambia vitu vya maana, vitu ambavyo vitawaelimisha, haitoeleweka kwa maana wale ni walevi, washalewa, washagawiwa pombe.
Mentali design ni vipo hivyo kichwa.
Sasa hawawezi kuelewa hata kitu. Nikaona basi nicheze na akili yao. Cover, nikaangalia nyimbo za Darasa, Rapture pamoja na Stamina. Zile nyimbo ambazo zipo mbele sana.
By the way, uligusa na rap ambayo alifanya Diamond kwenye Fresh.
Yeah, ile rap mwaga naikubali sana sana.
Okay.
Nikaifanya. Nilijua tu kupitia zile nyimbo nitapelekwa mbele. Na mpaka sasa ile ile cover moja naweza nikaitumia kwenye matamasha hata 5 na watu wanakuwa wananishangilia vile vile.
Na bado ukaondoka.
Yeah, naikubali sana kwa maana niliimba nyimbo nzuri. Na sio kwamba mimi nimefanya ile cover ndio kila mtu anaweza. Sio. Kuna wengine waliona nimefanya ni cover, ni wimbo ambao ushaimbwa. Na wewe jaribu utafeli. Yeah. Kwa maana mimi kuna ubora ambao niliuongezea mimi sasa. Yeah.
Okay. Sawa. Nataka tumalize na hili moja. Nataka unitajie wasanii watatu ambao uliona walifanya lakini hawakufanya kama ulivyokuwa unawatarajia na kwa nini?
Pale kwanza wasanii wa kuimba ndo ambao walituboa. Nikizani hawakuwa wengi na wengi sijawaona. Yeah. Pale nisikia kulikuwa dogo wa Saro.
Yeah.
Dogo Saro, dogo apambane. Alafu kuna pia wasanii wangu mimi, CEO wangu, yani nisiwe nafiki, alitutupa chini kiukweli.
Okay.
Kwa maana nilikuwa pale nje mimi, CEO ndo ana perform, alafu watu wanakataa, watu wanamwambia kwamba toka, toka. Kwa sisi wasanii wake sasa, yani hakututengenezea picha nzuri. Yeah.
Okay, mwingine?
Kwa hiyo inabidi apambane. Jogoo ni kizani mimi niliperform nikawacha watu akili juu, akaja kuingia. Kwa hiyo alitembelea,
Alipita mule mule ulikopita ya.
bado nilikuwa nimeachia upepo pale. Kwa hiyo akaja akapitia mule mule. Hiyo ikawa afadhali kidogo. Lakini kwa kundi yangu kabisa naona kama iliniboa.
Okay.
Kwa namna fulani kama iliniboa. Kila msanii angefanya nilivyofanya mimi, au kuna ambao angefanya zaidi yangu mimi, ile sherehe tungechukua ingekuwa kubwa sana.
Ingeondoka. Alafu ingekuwa kubwa fulani hivi. Okay.
Yaani watu wangeacha kuongelea masuala sijui hatukula vizuri, wangekuja wanatuongelea sisi pale hatujakula vizuri, lakini walisimamisha sherehe.
Kidesign kama okay.
Unyama
Safi. Umesema unakwenda kufungua channel kwa dakika hizi za 90 90. Hebu mwambie basi chochote unawaahidi nini watu na vitu kaa hizo.
pale kuna video nzuri sana ambazo yani na idea kubwa. Sasa hivi nimekaa kimya kobe kainama hivi. Yaani naandaa kitu kikubwa sana sana sana. Alafu ni namna fulani hapa kambi tunataka tu change huu muziki wetu, maana muziki wetu ushabaki nyuma. Wana mabifu bifu ya kisengesenge, afu kuna kama kaubaguzi hivi. Msanii kama hujatoboa, yani hawakuhusishi sana kwenye mambo yao na media nini nini. Yaani kuna kama kaubaguzi fulani hivi, ila tutawaleta kwenye mziki wa walali. Dogo Founder aliwaachia kitu hapa. Kuacha kitu, mziki wa kambini umeyumba. Wanaoneshwa mziki wa kweli unaelekea wapi. Soko ya mziki ni hii huku. Kwa hiyo huku achaneni nako. Ndio hivyo. Watu wanajisifu sijui Nyago sasa hivi anajinadi kwamba hata wale wasanii wake ambao anafanya nao kazi wachukuliwe wapelekwe huku kwa wasanii wengine, peke yake tu anaimudu hii kama Nyaru Festival,
Je, ya tarehe 31.
anaweza kaimudu. Kivipi? Hana hit song hata hii moja. Hana nyimbo nzuri. Nyimbo ambazo tunaweza tukaifanya. Yaani wanafanya mziki wa hapa kambini, alafu tunasikilika mpaka huko wapi? Kongo huko kama Makobola huko na wale Wakongomani ambao wapo Marekani. Sasa wanashindwa kuelewa mwanamuziki ni mtu ambaye anatakiwa afanye kitu ili dunia mzima imsikie.
Okay.
Yeah. Sio kwamba kuimba Kibembe wala Kiswahili, ni kwamba uimbaji wao kambini, ambacho kinarudisha mziki wetu nyuma ni uandishi, alafu pia melody hatuna. Yaani tunafanya vurugo, biti ikiwa vurugo naona imba vurugo, yani mziki unakuwa vurugo hiyo hiyo. Yeah.
Okay, safi. Na nataka tumalize na swali moja la kizushi. Nitajie tabia tatu za mashemeji. Zile tabia tatu fulani hivi ambazo ukiziona tu, huyu ni shemeji huyu.
Shemeji kivipi?
Tabia za mashemeji zile.
Shemeji. Ah, mimi sinaga mashemeji. Yeah.
Kwa hiyo kuna zile labda una mshikaji wako anatoka na dem fulani kwamba wewe unabidi uwe shemeji pale.
Hiyo inawezekana.
Nipe tabia tatu sasa ambazo shemeji anatakiwa kuwa nazo.
Tabia tatu shemeji ambazo anatakiwa kuwa nazo yeye kama shemeji.
Yaani ukiwa kama shemeji unatakiwa uwe na nini na nini kwa mshikaji wako na demu wako.
Ah, mimi kifupi ni kwamba mimi sifagilii sana mapenzi. Yeah. Na mtu akiwa anamtongoza demu, sijui rafiki yangu, si yani sinaga shobo na demu wake kwamba ushemeji sijui nini, sinaga hizo shobo me.
Kuna zile za kwambia, yani unajua nini shemeji? Yaani tunakujua wewe tu, hakuna mwingine.
Inawezekana. Yawezekana.
Vitu vyako hivi.
Yeah, mimi kwa maana siwe kuishi na marafiki ambao mimi nikitongoza demu nao wanamtongoza hivyo hivyo. Yeah, mimi sielewagi mambo kama hayo.
Maliza chochote kwa kutuaga mzee wangu.
Yeah, Mr. T, Zeweti tupo, tumesimama. Na kwa sasa hivi mtegemee kuona kazi. Eric Tokosi pamoja na mimi kuna mpango wa kufunguliwa ma channel. Kila mtu amiliki YouTube channel ya kwake peke yake, afu tunaanza moja baada ya nyingine. Hivyo hivyo. Kwa wale ambao sijawataja, ina maana kwamba watatumikisha channel ile ile ya The White Classic. Kwa maana ile ni channel ambayo inapostiwa vitu vingi sana. Yaani ile ni channel ya mchanganyiko, kwa hiyo hatuwezi tukaitembelea ile. Ujumbe mfupi ni huu hapo. The White tupo, ila kuna changamoto na muda si mrefu tu mtatusikia.
Safi.
Yeah.
Sikupingi. Bana, hii hapa inaitwa Hatupoi Hatuboi Official Roykan _255 na jina langu Majameloana.
KASACO TV, we make it happen.